Ukilinganisha na baadhi ya timu ikiwemo Young Africans, lakini kufunga kwao kwa idadi kubwa ya mabao inathibitisha kwamba kazi ya kocha well done, inaenda vizuri mpaka wakati huu. Daraja la wachezaji ambao walianza nalo, lakini baadaye akaja kuongeza nguvu kwa kumchukua Christian Ateba ambaye na yeye amefunga kama sikosei 3 goals. Yeah. Kwa hiyo unaona kuna credit kubwa inaenda kwa kocha. Kocha kaibadilisha timu licha kuwa na timu ya wachezaji ambao wengi hawafahamiana vya kutosha, lakini ameitengeneza kwa muda mfupi na kuipata Simba strong. Na hapa ndio kwanza tuko kwenye raundi ya 10. Wao wamecheza raundi ya 10, ujue. Raundi hii ni ya 11, lakini raundi ya 10 maana yake wana kiporo kimoja. Kwa hiyo kwenye raundi ya 10 wako on the top of the table. Young Africans hajacheza mechi yake. Tunasubiri acheze, itakuwaje tutajua hiyo kesho. Lakini sasa hivi Simba ndio kileleni na alama zake na idadi kubwa ya mabao, lakini ameruhusu mabao machache, ameruhusu mabao mawili. Nadhani ukitoa Young Africans ni Simba Sports na Azam FC ndio ameruhusu mabao machache matatu. Yeah.
Sawa.
Bwana Mzinga, watu wengi wanamzungumzia Mukwala na aina yake ya uchezaji. Wewe umefuatilia football kwa muda mrefu, ni mshambuliaji wa aina gani ukimfananisha na Ateba kwenye eneo la uchezaji?
Ishike basi.
Mukwala na Ateba.
Yes.
Mukwala na Ateba wote wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wote, ila wana utofauti. Mukwala ni runner. Runner ana pesi, anakimbia, ana mpira, anaweza kuzunguka kule mbele, akaenda kushoto, akaenda kulia na kadhalika. Of which yani yuko sharp ukilinganisha na Christian Ateba. Ateba yuko sharp kwenye shooting, lakini kwenye maeneo mengi kufika kwa haraka ana ukimcompare na Mukwala kuna utofauti. Ila kwenye eneo la clinical, anaomba nisicomment kitu kwenye eneo la clinical, yani katika hawa wawili. Yes, kwa sababu nasema nisicomment kitu kwa sababu Ateba ni mchezaji mkubwa eh? Lakini Mukwala kacheza ligi ya Zambia, I mean ya Uganda, kawa top scorer 2 seasons.
Yeah.
Sawa? Kenda asante, yani Mukwala almost misimu minne nyuma kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kafunga 10 plus goals.
Yes. Uko sawa, yeah.
Ushanifahamu? Mpaka sasa hivi kwenye hii mechi, amini mpaka sasa hivi kwenye ligi ana magoli mawili, si ndio?
Yeah.
Alipata chances lakini hakuzitumia vizuri. Ana magoli mawili. Mwendo wake sio mbaya. Ateba ni mzuri akiwa Cameroon, akiwa na Coton Sport kacheza vizuri. Union Douala kacheza vizuri, mpaka anaenda USM Alger alicheza vizuri. Assist 8 inakuonyesha ni kaliba gani ya mchezaji. Na hilo eneo ndio eneo ambalo linamtofautisha yeye na Mukwala. Mukwala ni sharp shooter, naamini ni fast yuko haraka, lakini Ateba sharp shooter and uwezo wa kuretain mpira. Ana uwezo wa kukaa na mpira katika eneo la mbele wakanufaika wengine. That's why unamkuta na namba kubwa ya assist. Asante.
Ghalibu Shabani.